Amenisumbua toka 2006. Mume wangu alipokufa alituma watu waje wabomoe nyumba, wakachukua madirisha 7, milango miwili na mabati 14.
Usumbufu unaisha mama. Pole.
Kwa hiyo wakaishia nayo. Mimi nikasema basi, alivyonishtaki tukashauriana kule, wakasema sasa kule baraza la kata, wakasema basi sasa wewe twende tukaangalie kwenye eneo hilo. Wakaja wakaangalia, wakathibitisha, wakasema kweli wewe umevamia eneo la huyu ambapo wewe umejenga, umevamia eneo la huyu mama. Basi kaonekana kwamba sasa hapo wakasema sasa ili kujidhibitisha tuwaite tena wale wataalamu wanaopima halisi waje tena watuthibitishie. Kwa kweli wakaja wakaeleza kwamba huyu kweli amevamia kwa huyu mama. Lakini pamoja na hayo yeye bado hakulizika, akachukua ile mpaka sasa hivi amenishtaki tena mahakama ya ardhi, kesi wanasema ni ya tarehe 30.
Ya wilaya.
Lakini sasa anasema yani anachoshtaki ni kwamba mimi niondoe hati, niondoe miliki kwenye nyumba yake ambayo amejenga.
Yeye Gaspar Senya anafanya shughuli gani?
Ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yeye anasema mimi huyu mama hawezi kunishinda kwa sababu hana hela. Nikasema kweli mimi hela sina. Hela sina. Kwa hiyo amenishtaki huko kwamba mimi tarehe 30 niende nikajibie huko. Sasa sijui nijibie kusema niondoe hiyo hati, niondoe, sijui nifanyeje. Mimi nikasema sasa hiyo miliki ilimkuta nyumba au nyumba amemkuta miliki? Kama nyumba yako imeikuta miliki yangu, ina maana kwamba wewe ndio uondoe. Mimi nitaiondoaje miliki yangu kwako? Wewe ndio uliyelazimisha toka mwanzo kufanya mabavu kujenga.
Wewe si unamfahamu?
Be?
Si unamfahamu?
Namfahamu, ni jirani. Namfahamu vizuri.
Nenda kampe ujumbe wangu.
Ndio.
Mwambie mwenye hela mwenzake amekuja.
Ndio.
Leo lini?
Jumatatu.
Jumatatu. Mwambie Jumatano mimi nakuja.
Amina. Nashukuru.
Mwambie Jumatano mimi nakuja.
Asante.
Mwambie kuna mtu ana hela kuliko yeye.
Asante.
Unamjua Dr. Samia?
Asante.
Unamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan?
Ndio.
Kuna mtu anaweza kumshinda hela nchi?
Hapana.
Samia ndo amenituma.
Asante.
Kwa mwambie Senya, nani anaitwa? Gaspar.
Gaspar Senya.
Mwambie nimkute amevunja Jumatano.
Asante.
Sawa?
Nashukuru. Asante.
Mimi Jumatano nitakuja.
Amina.
Chukua namba ya mama, kesho tutafanya ziara Jumatano.
Asante, nashukuru sana.
Pole, Jumatano mama.
Asante.
Haya, pole.
Amenisumbua toka 2006. Mume wangu alipokufa alituma watu waje wabomoe nyumba, wakachukua madirisha 7, milango miwili na mabati 14.
Usumbufu unaisha mama. Pole.
Kwa hiyo wakaishia nayo. Mimi nikasema basi, alivyonishtaki tukashauriana kule, wakasema sasa kule baraza la kata, wakasema basi sasa wewe twende tukaangalie kwenye eneo hilo. Wakaja wakaangalia, wakathibitisha, wakasema kweli wewe umevamia eneo la huyu ambapo wewe umejenga, umevamia eneo la huyu mama. Basi kaonekana kwamba sasa hapo wakasema sasa ili kujidhibitisha tuwaite tena wale wataalamu wanaopima halisi waje tena watuthibitishie. Kwa kweli wakaja wakaeleza kwamba huyu kweli amevamia kwa huyu mama. Lakini pamoja na hayo yeye bado hakulizika, akachukua ile mpaka sasa hivi amenishtaki tena mahakama ya ardhi, kesi wanasema ni ya tarehe 30.
Ya wilaya.
Lakini sasa anasema yani anachoshtaki ni kwamba mimi niondoe hati, niondoe miliki kwenye nyumba yake ambayo amejenga.
Yeye Gaspar Senya anafanya shughuli gani?
Ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yeye anasema mimi huyu mama hawezi kunishinda kwa sababu hana hela. Nikasema kweli mimi hela sina. Hela sina. Kwa hiyo amenishtaki huko kwamba mimi tarehe 30 niende nikajibie huko. Sasa sijui nijibie kusema niondoe hiyo hati, niondoe, sijui nifanyeje. Mimi nikasema sasa hiyo miliki ilimkuta nyumba au nyumba amemkuta miliki? Kama nyumba yako imeikuta miliki yangu, ina maana kwamba wewe ndio uondoe. Mimi nitaiondoaje miliki yangu kwako? Wewe ndio uliyelazimisha toka mwanzo kufanya mabavu kujenga.
Wewe si unamfahamu?
Be?
Si unamfahamu?
Namfahamu, ni jirani. Namfahamu vizuri.
Nenda kampe ujumbe wangu.
Ndio.
Mwambie mwenye hela mwenzake amekuja.
Ndio.
Leo lini?
Jumatatu.
Jumatatu. Mwambie Jumatano mimi nakuja.
Amina. Nashukuru.
Mwambie Jumatano mimi nakuja.
Asante.
Mwambie kuna mtu ana hela kuliko yeye.
Asante.
Unamjua Dr. Samia?
Asante.
Unamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan?
Ndio.
Kuna mtu anaweza kumshinda hela nchi hii?
Hapana.
Samia ndo amenituma.
Asante.
Kwa mwambie Senya, nani anaitwa? Gaspar.
Gaspar Senya.
Mwambie nimkute amevunja Jumatano.
Asante.
Sawa?
Nashukuru. Asante.
Mimi Jumatano nitakuja.
Amina.
Chukua namba ya mama, kesho tutafanya ziara Jumatano.
Asante, nashukuru sana.
Pole, Jumatano mama.
Asante.
Haya, pole.
Asante.